Endelea.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo Mungu tena ametupa nafasi ya kuwepo ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ni neema ya Mungu kuwepo ibadani. Nakumbuka toka tarehe 26 sijakanyaga kanisani, huwa nakujaga kiuchocho chocho, nasema kiuchocho maana kuja wakati ambao sio ibada, nakuja kuomba naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote niko na familia yangu, mimi ndo dada mkubwa na kaka yangu ambao ndo mdogo wangu anaitwa Aniseti, huyu hapo, nyosha mkono, na wifi yangu ambaye anaitwa Suzi, na mdogo wangu anaitwa Regina, na mwanangu ambaye anaitwa Happy, na mwanangu anaitwa Esther, nyosha mkono Esther, na mwanangu anaitwa Malaki, na mwanangu mwingine anaitwa Samueli ambaye yeye ndo ametupa tena neema hii ya kufika mahali hapa. Sitaongea sana maana babake yupo, atasema neno la shukurani. Bwana Yesu asifiwe.
Shemasi Jema, muone Mchungaji Bernardino.
Na mdogo wangu mwingine Glory.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshatambulishwa jina, nirudie tena pengine sio wote waliweza kulishika. Naitwa Aniseti Ngowi, ni kaka wa Apolonia, nimeokoka nampenda Yesu, na leo imempendeza Mungu nije kuwa sehemu ya watu wanaomwabudu Bwana katika Galilaya ya Mbezi. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu ninamtukuza Mungu na ninamuhimidi yeye, maana ndiye Mungu niliyemtumaini. Anatupitisha kwenye changamoto kwa kusudi lake na anatuimarisha kupitia changamoto tunaweza kuzitafsiri sisi kama wanadamu, lakini kwake yeye sio kitu kigumu kama tunavyotazama sisi. Ninamrudishia Mungu sifa na utukufu, maana sina tumaini kwa mwingine awaye yote. Na niko na familia yangu, nilikuwa na shauku ya kumtukuza Mungu kwa matendo makubwa aliyotutendea. Tulipata changamoto ya kuuguliwa na kijana wangu wa kwanza anaitwa Samueli. Nilishirikisha, niliweza kuwashirikisha watu na washirika wa hapa ikiwemo na mchungaji kupitia dada yangu, na kwa nyakati alizokuwa akipitia tulikuwa tukimtumaini Mungu, kwa sababu alipougua aliugua taratibu kama ugonjwa wa kawaida, lakini baadaye ilipofika tarehe 1 mwezi wa 7 alikuwa yuko serious ya kuweza kuinua mkono wala mguu wala ukimgusa kwenye kiungo chake hakuwa anahisi chochote. Ndipo saa tulimpeleka hospitali, na alipofika saa 7 usiku aliwekewa oksijeni, na hali yake, kwa sababu ganzi ilianzia chini na ilikuwa ikipanda kila majira anapokuwa anasogea, na ilipofika saa 7 usiku aliwekewa oksijeni, na ilipofika asubuhi walipopita madaktari wa neuro walishauri kwamba oksijeni aliyowekewa ni ndogo, kwa hiyo aandaliwe mazingira ya ICU. Kwa hiyo ilipofika mchana aliingizwa ICU na hali yake ilikuwa ni mbaya sana kwa akili ya kibinadamu isiyoleta matumaini ya kuwa naye tena. Lakini kwa sababu tunamwamini Mungu na Mungu ni mkubwa kuliko kitu chochote kilichoweza kutajwa au kufikirika na mwanadamu, tulimwomba Mungu na tulimsihi Mungu na alitupa tena baraka ya kuwa naye mpaka hivi leo. Sasa ni mtu ambaye anaweza kusema.
Kupiga makofi kwa Yesu.
Amina. Na tuliweza kuamini neno la Mungu kwa maana ya yeye mwenyewe kukiri, kwa sababu kwa umri wake anaufahamu, na hata alipopita katika uvuli wa mauti hali ya kuwa serious asiyoweza kufikirika kwamba anaweza kuwa, alipojaliwa kusema aliendelea kukiri kwamba hata kufa ataishi, asimulie matendo makuu ya Mungu.
Ni ahadi yake kwa Mungu kwamba atatoa ushuhuda katikati ya watu wengi, na leo amekuja kutoa ushuhuda katikati ya watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Nitataka tu asalimie ili kwa kile alichokusudia na kutia shauku kwa Mungu kwamba atatoa ushuhuda katikati ya watu wengi, basi afanye, kwa sababu ni kusudi lake kwa Mungu wake. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Samuel Anicet Ngowi. Nampendeza Mungu na kumpenda Mungu na nimeokoka. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Mungu amenisaidia mpaka sasa hivi naweza kusema, naweza kuongea. Mungu awabariki kanisa.
Tutaomba. Rafiki, naomba uende na muda mfupi sana, mfupi mno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa mambo mawili. Nikaa kipindi kirefu sana bila kazi, lakini mwaka jana kwenye mkesha wa mwaka mpya mahali hapa tulimlilia Mungu sana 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 sana. Tulimlilia Mungu na kumshukuru Mungu. Sasa hivi mimi nafanya kazi ya kusambaza soda za jumla kwenye maduka. Lakini pia kuna mahali nilikuwa nafanya kazi wakanisimamisha, lakini juzi amenipigia simu ananiambia, bosi wako anakulipa shilingi ngapi? Kaambia akasema tunaomba basi tukulipe zaidi ya pale bosi wako anapokulipa. Hao wanaosema tukulipe zaidi ndio hao walionifukuza. Lakini mimi nikasema mimi nakaa hapa hapa sitaondoka, kwa sababu siwezi, kwa sababu ya tamaa nikamwacha huyo bosi wakati yeye alinibeba mimi nina shida. Nyie mmenifukuza sasa hivi mnaniambia mnanilipa hela zaidi. Nikasema hapana, nitasimama hapa hapa na huyo bosi wangu. Neno la mwisho, niliibiwa simu yangu ya touch kwenye gari, lakini Mungu amenipa nyingine jamani. Maneno mawili ya mwisho kwa wafanyakazi wenzangu na wafanya biashara. Yaani usikate tamaa kwenye biashara yako hata kama huoni majibu. Mimi ni mfanya biashara naelewa. Kwa hiyo naomba usikatishwe tamaa, alafu jitume sana kwenye kazi hata kama huoni majibu. Amka mapema kazini, hata kama bosi wako anakusumbua, lakini wewe amka, fanya kazi kwa kujituma. Hicho ndio kinanisaidia mimi.
Asante tena mchungaji, hiyo maiki. Usiondoke sasa, pokea maiki. Usiondoke, amefurahi sana. Kuna binti pale ni mgeni, ana neno la kusema. Yeye amekuja akasema siwezi kunyamaza, niseme neno la shukrani. Ni mgeni, tumpokee Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu nilikuwepo mahali hapa mwaka mtalitaja. Jina langu ni Zulfa Tesha. Namshukuru Mungu, sio mara ya kwanza kuwepo hapa. Nilipata neema kuwepo mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 12 niliondoka. Lakini mara zote ambazo nimefanya ibada mahali hapa zimekuwa ni ibada njema ambazo zimenijenga na kuendelea. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu, niliondoka mahali hapa ndio maana nikawa sionekani, lakini katika kuondoka kwangu Mungu amenitendea. Ninamshukuru Mungu. Siwezi kusahau kuna ibada moja tulifanya hapa, baba akaniombea. Ulikuwa ni wakati wa machozi, lakini Mungu ameyabadilisha yale machozi ya huzuni yamekuwa ya furaha. Mungu, mpigie tu Bwana Yesu makofi hata kama baba hajakaa. Ninamshukuru Bwana Yesu, nimesaini mkataba wa kazi mwezi huu wa 8 mwanzoni, bila interview, bila nini, simfahamu yoyote pale wala nini, lakini Mungu amenipa nafasi. Namshukuru Mungu. Amina. Amina. Tuendelee kumgoja Mungu mahali hapa anafanya. Amina.
Mungu yupo anafanya. Naomba tusimame. Wenye mapenzi mema tupige makofi kumpa Mungu utukufu. Alafu basi wake pamoja ashike hapo. Leta kile chombo mzee wa kanisa moja. Yeye ndo ataanza kutoa, alafu sisi tutamsindikiza, alafu tutafanya maombi. Sasa weka pale, wewe tupeleke. Karibu praise team. Tutakuwa tunawasindikiza watu wa Mungu